Pale kuna warembo, kuna Irene Uwoya, kuna Hamisa Mobetto. Mrembo gani kati ya hawa? Chagua mmoja ambao unamzimika.
Yaani Jacqueline Uwoya na Hamisa Mobetto.
Irene Uwoya, Hamisa
Yeah.
Mandonga, relax basi.
Mobetto.
Oya, sema nini mwanangu? Wewe Mobeto mwanangu sio poa.
Sio poa hiyo.
Yaani hizo yani yeye haipingi yani. Yaani Mobeto ni muelewa yani.
Mobeto unamuelewa?
Yeah.
Sawa, twende kwenye nyingine, on to the next one real quick. Kuna Baba Levo, kuna Mwijaku. Unahisi nani sasa hivi anaweza kawa msemaji wako?
Oya, sema nini wanangu? Sema tuende mbele na kuli nyuma au vipi?
Ndio.
Katika machama yapo unajua kila mmoja kila shetani na mbuyu wake.
Ndio.
Au vipi?
Ndio.
Ila mimi namappreciate yule pale mwamba yule. Umeona yule Mwijaku yule?
Anaitwa nani huyo?
Mwijaku yule.
Yaani Baba Levo ni damu yetu afu chama letu.
Ndio.
Ila Baba Levo inabidi atulie yani kwa sababu kwa Mwijaku namuelewa sana.
Sawa.
Leo nyewe nilikuwa nao muda fulani.
Ndio.
Yaani nilikuwa nao one time fulani lakini ile Mwijaku sio. Yaani appreciate yani si unajua
Appreciate it. On to the next one, let's go. Twende kwenye nyingine.
Najua wote wasafi timu lakini namkubali Mwijaku wanangu
Sawa. Twende kwenye nyingine hapa. Kuna Floyd Mayweather, kuna Manny Pacquiao.
Oi, oi. Oi.
Yupi unahisi ni noma sana kwenye boxing?
Oya, oya mwanangu, sikiliza ujue.
Na kusikiliza.
Yaani duniani hakuna mtu wa kumfananisha wala kumtofautisha yani zaidi ya nabii wa ngumi ni mmoja tu, Fred Mayweather.
Yeah. Ndio. Nabii wa ngumi.
Je, yala hilo habari ya mjini hiyo.
JR huyo. Aya, on to the next one, let's go.
Yeah.
Mandonga ana vibe muda wote yani.
Dai bwana, yani sio poa kwa sababu MC mwenyewe ananipa utamu yani mpaka namuelewa yani.
Okay. MC
MC huyo.
Namuelewa sana, namuelewa sana yani.
Mandonga, pale kuna mapenzi na pale kuna kuoga.
Oi. Yeah.
Chagua kimoja, unataka mapenzi, unataka kuoga.
Mapenzi na kuoga. Dai bwana, kuoga sio lazima ujue. Kuoga sio lazima. Yaani kuoga sio lazima yani.
Kuoga sio lazima.
Yaani kuoga hiari mwanangu. Kwa sababu ukitaja mapenzi, yani mrembo mwenyewe anaweza kuogesha kwa romance tu unaoga tu mzee.
Oh, utaoga.
We.
Yeah.
Mandonga, on to the next one, let's go.
Oi, oi.
Twende kwenye nyingine, peleka mzigo baba.
MC unampa vibe sana Mandonga.
Oi.
Nay wa Mitego na Dudu Baya.
Woo!
Yupi unahisi likipangwa pambano hawezi kutoboa kwako?
Oya, Nay wa Mitego
Na wewe au Dudu Baya, yupi unahisi kati yao likipangwa pambano lenu watoboi?
na Dudu Baya. Auta ntoboi hasa watu kazi zao music hawa. Hasa mimi si ndonga mtu kazi mzee.
Music.
Yaani mimi kama ninavyokubali kwenye kazi zao na wakiingia kwenye kazi zangu na wapiga wote. Yaani wote yani.
Hata wakiungana.
Yaani hiyo ndio kazi yangu ndonga. Ndonga napenda ngumi usiku na mchana babu.
Sawa. Tumalizia mwisho Mandonga. On to the next one, let's go. Kuna Wema Sepetu le Madam, Auntie Ezekiel. Yupi akikukaribisha chakula cha usiku utaenda?
Dai bwana. Huyo Sepetu habari ya mjini mwanangu. Yaani kusema haipingiki mwanangu.
Sepetu habari ya mjini hiyo.
Oya, kusema sio? Awe Masepetu haipindiki mwanangu.
Ah, pingiki.
Yaani amini hata kiwa bibi yani leo hizi yani saluti zote yani.
Yeah.
Yaani mwelewa sana kitambo tambule yani toka masista wa mjini si unajua?
Toka muda ule.
Yaani Wema Sepetu habari ya mjini yani.
Peleka kazi baba.
Yaani kama akinipelekea msosi mwanangu, naweza nikaomba na kulala hapo home.
Ndonga mtu kazi.
So that's it kwenye Picture Challenge right there.